Siku yoyote nitapogundua mwanangu yupo pale kwako, mimi utanishangaa. Nakwambia utanishangaa, sababu wewe sio muungwana. Vijana waungwana wote wanajulikana, ila wewe unaniona mimi mpumbavu. Sawa, mimi si mpumbavu. Sawa kijana, na kuacha kama ulivyo. Bye bye.
Samahani. Mimi naitwa Tashi. Mtaa mzima wananijua kwa jina la Mr. Romantic. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Hana haja ya kujua jina langu. Wewe ongea tu nakusikia.
Sawa. Hakika ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikikuangalia na kuona kama malaika. Yaani ameshushwa na Mwenyezi Mungu. Umeteremshwa, haujazaliwa. Kiukweli nimekupenda sana. Nahitaji niwe karibu yako. Nahitaji niwe mpenzi wako.
Sikia nikwambie kitu kaka. Mimi ni mke wa mtu. Tumeelewana?
Sawa. Hata kama ni mke wa mtu, mimi nipo tayari kuwa spare tairi. Yaani natamani niwe karibu yako tu.
Ha? Hivi wewe kaka unajielewa? Si nikwambia mimi ni mke wa mtu. Wewe vipi? Alafu ukome kusimamisha wanawake za watu, muone kwanza alipo.
Ngoja kwanza nikufahamishe jambo moja. Unaona gari ina matairi manne. Kwa nini natembea na spare tairi? Ikiharibika moja, anachukua spare tairi anaweka pale. Safari inaenda. Inawezekana kama mmeo nayo pia kidogo namna gani?
Wewe koma. Unawezaje kumsema vibaya mume wangu? Kaka ukome tena ujiheshimu. Tena siku nyingine ukome kusimamisha wanawake za watu. Umenielewa kaka? Muone kwanza na minywele yake. Mindevu imemjaa kibao. Nijua hata una akili, kumbe hamna kitu. Muone kwanza.
Hii kweli imenilamba. Mr. Romantic nimeibika wazi wazi mchana kweupe, jua kali. Inabidi nikaoge tu hapa sasa hivi.
Unajua shemeji, mambo ya humu ndani mimi yananichanganya sana. Yaani kiukweli nakuwa najifikiria linatoka hili linaingia hili. Linatoka hili linaingia hili. Yaani imekuwa ni aibu kabisa. Ni aibu huko nje, ni aibu.
Ni kweli shemeji yangu. Warda nimejaribu kuongea naye mara nyingi sana, lakini hanielewi. Na tumemlea katika maadili ya dini. Sijui shetani gani kamuingia. Kwa hiyo shemeji, naomba uongee na mume wangu Ling'ande. Labda anaweza kukuelewa. Mimi hanielewi kabisa, yani humu ndani ni mwa moto, mwa moto, mwa moto. Yaani hakuliki humu ndani, hakunyweki. Mume wangu ni mkali vibaya mno.
Sawa, lakini unajua shemeji, mimi Ling'ande watu tunaongea sana. Yaani kuhusu Warda tunamuongelea sana. Na mara nyingi anavyoniambia yeye kwamba matatizo ni mama yake, kwamba malezi ya mama yake ndo anapelekea kuwa hivi. Kwa hiyo tunajiuliza amelogwa au ni anavuta bangi, hatuelewi mpaka dakika hii.
Shemeji, mume wangu ndo anatoa lawama hiyo kwamba mimi ndo sababishi la Warda kufanya kitu kama hicho, lakini hata mimi sipendi, na ndio maana nakwambiaje, nimekaa naye sana, hanielewi. Warda hataki hata kusikia. Tulijaribu kumuelezea kwamba tumekubali aolewe na yule kijana, lakini abadilishe dini ndo tumuozeshe. Yule kijana kakataa. Warda sasa yaani asikii, haoni, na akasema yeye ndo atakayebadilisha dini aolewe amfuate yule mwanaume. Hapo ndipo baba anavyoleta songo mbingu humu ndani. Na kikubwa zaidi shemeji, Walda humu ndani hayupo. Kaondoka, kabeba kilicho chake, anaishi na mwanaume wake huko. Sasa humu ndani ni mwa moto. Ndio maana nimekuomba shemeji uongee naye mume wangu, anaweza kakuelewa.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini unajua kitu kingine shemeji, swala la mapenzi ukilifikiria sana ni jambo ambalo ni nyeti sana. Lakini sasa hebu tushauriane kitu kimoja. Kwa sasa hapa nikienda kuongea na kaka, nitamuelezaje kwamba tumemruhusu Walda awe na huyo mwanaume ambaye ni wa dini nyingine? Au nitaongea naye nini?
Hilo shemeji yangu nalo neno. Yani shemeji wewe yule ni kaka yako. Kwa hiyo naomba ujaribu kukaa naye. Yani utajua jinsi gani wewe ya kukaa naye uongee naye ili mradi tu mambo yawe yaende vizuri. Kama itawezekana uongee naye basi Walda arudishwe. Tuongee naye tena, yule kijana kaongee naye, labda atakubali kubadilisha dini ili haya mambo yaishe.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Basi hili swala kwa sababu limefika kwangu na mimi ni babake Walda, nitalifanyia kazi. Nitakwenda kuongea na kaka, tutazungumza, tutajua nini cha kufanya.
Sawa shemeji yangu, utakuwa umefanya vizuri sana na nitafurahi, maana ndoa yangu inateketea. Baba hataki hata kusikia hilo swala, maana kaniambia kwamba kama yule mtoto hatarudi humu ndani na mimi niondoke kabisa. Kwa hiyo kiufupi ndoa yangu ni ya moto humu ndani.
Usijali shemeji yangu, unajua yule ni mkali akiwa kwako, lakini kwangu mimi tunaongea tu kama mshikaji.
Haya, nimefurahi shemeji yangu. Karibu sana.
Vipi, mbona kama muda mrefu sikuoni magetoni? Ulielekea wapi? Kwa sababu nimekaa pale nikatulia muda mrefu sana kusikilizia. Sioni kabisa ujio wako tena.
Nilienda hapo hapo kwa rafiki yangu mmoja hivi. Nilienda kumsalimia maana siku nyingi sijamuona. Hapo mbona hata sijachelewa, wewe tu na bubu lako.
Hujachelewa wakati umekaa muda mrefu. Hivi unajua sasa hivi katika miliki yangu eh? Sehemu yote unayoenda natakiwa mimi kujua. Natakiwa unipe taarifa unaelekea wapi, unakutana na nani na nini unafanya, kwa sababu upo kwangu sasa hivi. Kitokea kitu kibaya chochote kile nakamatwa mimi, unajua. Sio mambo ya kuzingua zingua, mimi sielewi.
Jamani, hapo tu.
Sawa, niko na sehemu kidogo naelekea kupeleka mazingira haya. Kwa hiyo nikirudi ikukute basi magetoni hapa kuna ishi tuongee.
Issue kuhusu nini?
Utajua hapo hapo tukishaongea utajua nini kinaendelea. Lakini pia kwa mitikasi ambayo unaniletea, zesheni zako unazoniletea hizi hapa, bora utarudi nyumbani kwenu tu. Masuala ya tukuranaranda hivi bila sababu ya msingi mimi sikuelewagi, unajua. Utarudi magetoni kwenu kwa wazazi wako. Naona kabisa mimi unanizingua tu.
Nirudi wapi? Au sijakusikia vizuri? We baba we. Mimi ndo nishafika pale nyumbani, sitoki. Niende wapi? Ha! Tena sahau kabisa. Eti nitoke niende wapi?
Wewe unachong'ang'ania kitu gani? Kwani usi na familia yako na wazazi wako, sio baba yako na mama yako wewe? Kwa nini usikae kwenye familia yako kaja nyumbani kwangu unaletea matatizo tu?
Ha? Kwani wazazi una mbona ukai kwenu? Unaishi kwako? Na mimi nipo kwangu. Si kwangu pale.
Poa basi hapa nikukute huko.
Na wale wako chelewa na kufuata huko.
Mdogo wangu Fatuma, nimemfuatilia Walda, nimemkuta huko kwa bwana wake. Tena hana hata habari kaka. Na nikajaribu kumwambia bwana tuondoke nyumbani, wewe bado. Nimemkuta kaka kwa huyo bwana wake. Tena mbaya zaidi, yani ndio kwamba sijui ananionyesha kwamba ndo kashaharibikiwa, kashapinda, kavaa nguo za kiume, hana hata habari, t-shirt la kiume, suruali, anatembea bila hata ushungi wowote.